Tukachanganyikiwa na ndege imo kwenye maji. Sasa wanaotelekeza ndege kwenye maji wanafanya zoezi, ni ya mtu binafsi au ya serikali?
Mkaenda kwenye mazoezi ya utayari mkiwa malena, ina maana nyinyi wote ni maprofessional. Sasa kama maprofessional mnafeli, wengine unategemea itakuwaje?
Tulipata ajali ya ndege ya shirika la ndege la 7 Series Airways aina ATR 72, na tunawaomba radhi wale wote walioathirika kwa namna moja ama nyingine katika zoezi hilo.
Kwa kweli mimi kwanza wakati niko nyumbani kuna mtu kanipigia simu kutoka Pasiansi akaniambia tunasikia kuna ajali imetokea huko airport. Mimi nikamwambia mimi kwa kweli sina uhakika, ngoja niangalie. Lakini tulivyokuja kwenye tukio tukaambiwa kwamba kwanza kabla hatujafika kwenye tukio kamili tulikuwa tumesimama kule mbele mwisho wa lami kule, tukaambiwa kwamba hiyo ndege sio kwamba imezama, ilikuwa tu ni ndege ya mazoezi. Lakini kusogea kwenye eneo la tukio tumekuta kwamba ndege imezama, lakini tunachokisikia ni kwamba ilikuwa ni mazoezi. Lakini mimi binafsi najiuliza kama ni ilikuwa ni ya mazoezi, mbona haitolewi tukaona kweli ilikuwa ni ya mazoezi? Kwa hiyo mimi binafsi nimebaki njia panda, sielewi chochote. Yaani naondoka eneo la tukio, lakini sielewi chochote. Niko njia panda mpaka sasa hivi. Mimi naondoka hata eneo la tukio, yaani roho inaniuma. Natamani ningejua ni nini kilichotokea, kwa sababu wakati tuko nyumbani tumesikia ambulance zinapita nyingi sana. Tukasikia kwamba kuna ajali. Kufika eneo la tukio wanasema yalikuwa ni mazoezi. Kwa hiyo tunaondoka ila hatuelewi chochote kwamba ilikuwa ni ajali au ni mazoezi, tuko njia panda. Mimi nilichokuwa naomba kama matukio kama haya yakitokea, wao wanatuambia tu ukweli wananchi. Wananchi tulizike, yaani litamkwe tamko rasmi kwamba jamani kilichotokea ni hiki, wananchi tukalizike. Mpaka sasa hivi unaona watu bado wamesimama hapo, ina maana hawaelewi chochote, wanatamani wangejua ni kitu gani kimetokea.
Mimi jina langu naitwa Ramadhani Yasini maarufu kama Kilikili. Kwa sababu hili swala la hii ajali, kwanza mimi nimekuja kujua ajali nilipofika kwenye eneo hili la tukio. Kwanza mara kwanza nilizani ni mazoezi kama watu walivyokuwa wakisema, lakini nimefika hapa nimeona, kwa sababu huko mtaani zilianza kupita ambulance nyingi sana, zinaenda zinarudi, wengine wakasema airport bana kule tayari kuna ajali. Sasa kile kitu kikawa kinasukuma watu kutaka kuja kushuhudia ni nini kilichotokea, na mimi mwenyewe kanisukuma, nikaona isiwe shida sana, ngoja nifike nione kilichotokea. Mpaka nafika hapa naangalia mazingira, nakuta watu wamejaa. Kufika naangalia kama unavyoiona pale ndege ile imezama, iko nusu yani kwenye eneo la mkia. Kwa mpaka sasa hata ukiniuliza wamekufa wangapi, wazima wangapi, siwezi nikasema, isipokuwa ninaona tu hivyo. Kwa hiyo nasubiri hapa nione vile vyombo vya kuitoa ile ndege, ili watapoitoa sasa nione kwanza ina ukubwa kiasi gani, alafu vile nione imeumia kiasi gani. Sasa hapo sasa na baadaye tuje tusikize sasa watu wa usalama watakuja kutuambia nini, labda waliokoa mwili au watu au majeruhi ama ni vipi. Kwa tutasikia kwa sababu wapo viongozi wa kimkoa. Kwanza nipongeze serikali kwa sababu nasema kama tangu tukio tumelisikia na huduma iliyofanyika zile gari za ambulance kuja kwenye eneo la tukio kupita kurudi kurudi kurudi, na pia watu viongozi watu wa usalama, kimenifanya niamini kwamba ikitokea ajali basi ni rahisi watu kupata msaada. Ni tofauti na mazingira tulikuwa tumeshazoea kwamba linatokea tukio mpaka watu linaisha ndo vyombo vya msaada vinafika, lakini kitendo cha kusikia tukio basi vitu vimefika, vyombo vya usalama, ambulance zimefika haraka haraka sana, watu wamechukuliwa wameenda. Kwa hiyo kama ni ilikuwa ni mazoezi basi waendelee kuwa hivyo, waendelee kuwa hivyo. Basi naamini kabisa kwamba itapotokea ajali yoyote hata kama sio ya ndege, basi huduma kwa wale majeruhi basi itakuwa ni rahisi kama kwa utaratibu huo ukiwa, basi tuko katika uhalisia mzuri.
Kwa majina mimi naitwa Jetruda Badili.
Pengine ni nini ambacho umekiona hapa? Umeona kuna watu wengi na nini?
Hapa nimeona watu wengi. Yaani mimi nimefika sasa hivi, sio Askari wanafanya mazoezi. Mimi ndio nimesikia hivyo.
Mazoezi.
Mwanzo ulipata taarifa kwamba nini kimetokea?
Mwanzo nilipata taarifa kwamba kuna ajali imetokea, lakini tumekuja hapa, wanasema kwamba ni mazoezi, ila ni mimi nimesikia tu kwa watu kwamba ni mazoezi, ila tumetoka nyumbani wanasema ajali kweli. Hapo sasa na mimi nimeondoka, yani bado hata sijaelewa kwa kweli, sijaelewa kabisa.
Pengine una taharuki au unavyojisikia unajisikiaje?
Ninavyojisikia mimi ninapoona ndege iko kwenye maji mpaka sasa hivi bado na mimi nafikiria sasa kwamba kuna nini, lakini wanasema kwamba ni mazoezi. Na mimi ninavyoondoka sasa hivi kwenda nyumbani ninajua ni mazoezi. Sasa tumesikia kwamba ni mazoezi.
Sasa kitendo cha kuona ndege bado ipo kwenye maji pengine unakichukuliaje?
Nikaona ndege iko kwenye maji
Yaani nilopita tu nimekuta
nasikitika tu, sasa hatuelewi. Sasa tumekaa mpaka sasa hivi tunasubiria kwamba labda tutaona tukio hiyo au ndege inatolewa.
mimi hamna mtu akukupa huko.
Mpaka sasa hivi hatuoni, mpaka tunafikia nani wa kuondoka kwenda nyumbani, ndio hivyo, hatuelewi sasa kinachoendelea.
Hamna mtu akukupa huko. Afu tena nilikuwa nauguza tangia juzi.
Tumepata taarifa hivi kuna ndege imepata ajali huko ziwani. Niko nyumbani. Nikawaambia watoto wangu, hebu tuendeni tukashuhudie. Kweli tukateremka. Wakati tunateremka kidogo tukakutana na binti akasema hivi, haipo ajali, watu wameshatawanyika tayari, hakuna lolote. Mimi nikamwambia twendeni tu tukashuhudie na sisi, tusiichukulie ya njiani, hakuna shida, hakuna ajali. Ndio tukaja. Tumekuja na jibu lile lile, mnaenda wapi mama? Mambo yameshaisha, watu wameshaokolewa. Na sisi tukaja tu mpaka kwenye tukio pale. Tumefika kweli tukaiona ndege iko kwenye maji. Tukasema sisi tulikuwa tunaambiwa mara wanafanya mazoezi, haipo ajali. Mbona ndege iko kwenye maji? Na maana kama ni zoezi, si waendelee kufanya zoezi na sisi tushuhudie sasa wananchi. Mbona wameiacha kwenye maji na gari zinakuja tu baadaye zinaondoka? Zoezi gani? Sasa tusubirie tupate uhakika wa hili zoezi. Kwa kweli tumekaa muda mrefu sana, wanakuja tu wanaangalia, wanageuza magari, wanaondoka. Hasa kama watu walikuwa, wengine wanasema hivi kulikuwa na watu, mbona mabegi yamechukuliwa, yameroana, gari limeondoka, na wengine wameshaokolewa, wamekimbizwa hospitalini. Sasa kwa kweli majibu hatujayapata. Sasa tukasema sisi hili tukio mbona halina kichwa hata miguu. Hata ukikutana na mtu tumefika kwenye tukio, lakini tutaeleza nini?
Kwa hiyo mmechanganyikiwa.
Tukachanganyikiwa na ndege imo kwenye maji, hakuna huduma yoyote inayofanyika, inakaa humo humo, hawaiokoi hata ikiwa ya zoezi, wanafanya mazoezi, kwani wasiitoe?
Pengine bado una hofu kwamba huenda kweli ilikuwa ni ajali ya kweli
Mi jibu langu kweli naamini ni hatari ya ajali. Mi naiomba serikali wawe wa kweli, watulizishe wananchi.
kuhusiana na mazoezi kama haya.
Kuna mabinti wengine na vijana wanapenda kazi ile waifanye, ingekuwa zoezi wangeshuhudia na wenyewe wakatamani, kumbe na mimi naweza nikaifanya hii kazi. Sasa wanaotelekeza ndege kwenye maji wanafanya zoezi, ni ya mtu binafsi au ya serikali?
Mimi juu ya hili swala la mazoezi ya utayari naona kama vile lingekuwa kwanza wanaassess vifaa vyao kabla ya kuingia rasmi kwenye mazoezi ya utayari. Sasa kama mazoezi yenyewe ya utayari ambao wanayafanya watu wenye taaluma yanafeli, je, kwa wale ambao wanaenda kufikishiwa ujumbe wanapokeaje au watakuwa na hali gani? Kwa sababu wewe mwenyewe mwalimu unafeli, je, unaenda kumfundisha au unaenda kumwandalia atakuwa na hatua gani? Huwezi ukawa na fire extinguisher kwa mfano, unamfundisha mtu kuzima moto, lakini wewe mwenyewe unayemfundisha mtu kuzima moto hujui kuzima moto, hujui kuitumia. Unaona? Kwa hiyo inakuwa sioni kama kuna sababu ya kuwa na walimu ambao labda wanakuwa hawakizi viwango au hawajaviassess vifaa vyao, hawajavifanyia pre-start, hawajacheki kwamba hiki na hiki kitu gani kimekaa sawa, kitu gani hakijakaa sahihi. Kwa sababu kama mmefanya pre-start ya mitambo yenu, mmecheki kila kitu, vifaa vyenu, kama ni ndege zenu, na imani hamtafeli. Mkiwa na utayari hamtafeli.
Kiongozi, umesema kwamba wamefeli. Pengine wewe ulichoshuhudia hapa ni kitu gani na kwa nini unasema wamefeli?
Mimi sijashuhudia kulingana na kichwa cha habari walivyosema kwamba walikuwa ni mazoezi ya utayari. Kama mazoezi ya utayari ina maana mna perform. Si mtakuwa mko tayari na mnafanya mazoezi na nyie wote ni wataalamu. Hamwezi mkaenda kwenye mazoezi ya utayari mkiwa malena. Ina maana nyie wote ni maprofessional. Sasa kama maprofessional mnafeli, wengine unategemea itakuwaje? Lazima tu wakubali kwamba bwana kuna mapungufu fulani yatakiwa afanyaje, yarekebishwe. Mimi kama wamekanusha kwamba haikuwa ajali ni kitendo cha kawaida, basi kumbe wako sahihi. Ina maana umeichomeka makusudi, si ndio? Kama umeichomeka makusudi wako sahihi, kwa sababu mimi kwa macho yangu naiona ndege imezama, imetumbukia kwenye maji. Sijui kama unaweza ukafanya mazoezi alafu kwenda ukaichomeka ndege ukaleta na ambulance za kutosha. Kama ni hivyo sawa, labda walikuwa wameamua kufanya hiyo wanaita nini, sijui demotion nini, demotion sijui, wanachomeka au baadaye wataichomoa, sawa. Na sidhani kama kulikuwa kuna luggage. Kama ni mazoezi tu haina haja ya kuweka luggage, kama kuna mabegi, lakini nasikia kuna mabegi, sijui kulikuwa kuna watu na ambulance. Kama ni mazoezi ya hivyo ya utayari, labda walikuwa na maana yao kwamba tunani tufeli tuone watu watachukuliaje, na yenyewe inawezekana pia.
Kwa jina naitwa Vincent Masumbuko Mtesigwa. Mimi ajali hii ya ndege nimeisikia baada nilikuwa nimeleta abiria wangu eneo la jeshi, yani MH. Baada ya kufika pale, abiria wangu akaniambia kuwa ya kwamba kuna ndege nasikia imepata ajali karibu na eneo la airport, karibu na barabara inayoenda Igombe. Kweli nimefika pale. Baada ya kufika pale mimi nikambebana na wenzangu pale, wakasema bana tukashuhudia. Nikamwambia basi kwa kuwa ni eneo ni tukio, hebu acha nichukue na wenzangu ili tukaangalie tukio. Nikachukua nikajitolea kwa ajili ya mafuta ili kwa ajili ya kwenda kuangalia tukio. Nimefika pale kweli. Baada ya kufika pale mimi nimefika nikaangalia ajali jinsi ilivyokuwa. Nikakuta pale ndo watu jeshi la polisi limeweka ulinzi kwa ajili ya raia wasiingie kwenye maji kama mita 50 hivi. Baada ya hapo magari ya zimamoto yakawa yanakuja na nini, raia wakawa wanakuja hapo wanazidi kuangalia ajali. Kiukweli tukaangalia ndege imo mle imedumbukia, lakini inaonekana mkia tu. Kwa huku nyuma haionekani vizuri, inaonekana kwa nyuma kimkia kile cha nyuma. Kaanza kuuliza imekuwa kwa vipi, wale waliotangulia kufika pale wakatuambia jinsi walivyoona wao ni kwamba wengine wanasema kwamba ilikuwa ni mazoezi, wanafanya mazoezi, maana hiyo sijui ni tuseme ni marubani walikuwa wanajaribu kufanya eneo la mazoezi, ikawa ndio imepatikana ajali kama hiyo hapa. Lakini jitihada zote naona zimeendelea, ndio kama hivi mpaka waandishi wa habari hivi mmefika kwa muda mwafaka, mkawa mnaangalia pale. Mimi nilichokiona nadhani ndio kama hiki hapo. Kiukweli jeshi la polisi limefanya kazi na raia. Pengine labda mimi ninachosema sisemi, nasema kama ushauri. Pengine wanapokuwa wanajaribu kuwa wanafanya majaribio kama haya, labda ni ule umakini, unatakiwa kuwa makini, maana yake unaweza wakaja kufanya majaribio siku nyingine yakaikosti nchi na yakaleta athari kwenye nchi pia. Kwa hiyo labda mimi nasi vyombo labda tuseme jeshi la polisi au jeshi la usalama wa airport, pale marubani wanapokuwa wanafanya majaribio wajaribu kuwahimiza umakini zaidi wa vyombo kama hivi, maana naona tunakuwa tunapoteza vyombo kama ndege hizi. Ajali zinataka kuwa ni nyingi sana kuanzia 2023 hii 2022. Ajali za ndege zimekuwa ni nyingi sana kwa Tanzania. Kiukweli ni jambo la kusikitisha sana, maana unapoangalia ajali kama hizi hazipendezeshi. Sawa ni mazoezi, lakini wajaribu kuwa na tahadhari. Chombo chochote kile unachokuwa unakiweza kukiendesha au kufanyeje au kucontrol, usijifanye unakijua sana. Maana pia hivi ni vitu ambavyo vinatengenezwa na ni kitu ambacho kinaweza kuharibika muda wowote, ni kitu cha umeme. Kwa hiyo wawe na tahadhari sana.
Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwajulisha kwamba hii haikuwa ajali ya kweli, bali ilikuwa ni zoezi kwa mujibu wa mwongozo wa uendeshaji viwanja vya ndege kimataifa na kitaifa na kimataifa, sheria ya usalama wa anga ya mwaka 2006, the Civil Aviation Act ya mwaka 2006 na kanuni za uendeshaji wa viwanja Aerodrome Regulation pamoja na Aerodrome License and Control Act ya mwaka 1974 na kiambata cha 14 cha shirika la usafiri wa anga duniani International Civil Aviation Organization Annex 14 Aerodromes inatutaka kufanya zoezi la uokoaji emergency exercise kila baada ya miaka miwili. Lengo kuu likiwa ni kupima uwezo wa taasisi, mashirika ya umma na binafsi katika kutoa huduma za uokoaji pindi ndege inapopata ajali, ili kujiweka tayari, kurekebisha na kuboresha pale huduma inapoonekana kuwa ni dhaifu na hafifu.
Hivyo tumefanya zoezi hili ili kuendana na sheria na mwongozo iliyotajwa hapo juu, ili ajali ya kweli ikitokea tuwe tayari kutoa huduma ya uokoaji. Tunawashukuru sana wale wote waliohusika katika zoezi hilo na tunawaomba radhi wale wote walioathirika kwa namna moja ama nyingine katika zoezi hilo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.